Usiache kuomba. Ibrania 10:25. Usiache kuomba. Usiache kuomba, usiache ibada. Waebrania 10:25.
Kitabu kile cha Ibrania sura ile ya 10 mstari wa 25.
10:25.
Biblia inasema 10:25, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Tusiache kukusanyika. Tunapokusanyika hivi tunaonyana. Kwa mfano kama hivi umekuja kupokea, si nishakuonya? Uliza vizuri bwana, sio nakinga tu mikono. Alafu ukishapokea ujue ni cha Bwana na hajakupa bure, anataka aweke agano na wewe. Na aliyekutoa huko changanyikeni kuja hapa sio wewe wala sio baba yako, ni Bwana. Sema muonyane. Tukikusanyika na kuonyana mambo yanakaa vizuri. Luka 1:18. Tuko kwenye maombi. Usiache kuomba unapotafuta, unapotaka kupokea kilichopotea, omba.
Ambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa.
Omba siku zote wala usikate tamaa. Siku zote omba, hata kama ni kitu hicho hicho. Endelea. Wewe endelea kuomba. Mungu naomba kazi.
Akasema
Mungu naomba kazi. Mungu naomba kazi. Mungu naomba kazi. Usiache. Usifanyaje?
usiache.
Bila kuchoka.
Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani hamchi Mungu,
Akawapa mfano, kulikuwa na kadhi katika mji fulani. Kadhi ni hakimu.
hamchi Mungu wala ajali watu.
Hamchi Mungu huyu kadhi. Alikuwa mkorofi, ajali watu.
Na katika huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema,
Kulikuwa na mjane kila siku anaingia kwenye nyumba yake anagonga hodi. Anasemaje?
nipatie haki ya adui yangu.
Naomba haki yangu kwa adui yangu.
Naye kwa muda alikataa, alafu akasema moyoni mwake.
Sikia kwanza, sikia mtumishi wa Mungu. Kaja mwezi wa kwanza, naomba haki yangu. Sasa yule kwa sababu ni dhalimu na hapendi haki, akamshiti. Akaja tena asubuhi, hodi, naomba haki yangu kwa adui yangu. Akamshiti. Kaja tena, hodi, naomba. Kila akifungua mlango ni yule mama mjane. Kila akifungua mlango ni yule mama mjane. Anasemaje huyu dhalimu?
Naye kwa muda alikataa, alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi,
Akasema moyoni, japo simchi Mungu wala sijali watu, kwa kuwa ananiudhi kila siku, ananiamsha asubuhi,
nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima.
nitampa haki yake, asije akanichosha, atanifuata mpaka uzee wangu.
Bwana akasema
Akamwambia, bana, isiwe shida, chukua mashamba yako. Nzuri eh?
sana.
Endelea hapa.
Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu, na Mungu je, atawapatia haki wateule wake wanaomlilia?
Kama kadhi dhalimu anasumbuliwa mpaka anatoa haki, Yesu anasema si zaidi sana Mungu. Mwambie jirani wako, msumbue baba yako mpaka akupe haki yako.
Msumbue baba yako mpaka akupe haki yako.
Sasa kuna watu akiomba anaona hapati, anakimbilia sehemu nyingine. Ni makosa. Endelea kuomba siku zote, usikate.
Tamaa
Mungu atasikia unamchosha, kwa hiyo maombi yako atakupa. Nzuri eh?
sana.
Yeah, msumbue mpaka akupe haki yako. Isaya 55 mstari wa 6. Yeremia 33 mstari wa 3 nasema, soma hiyo Isaya 55:6.
55:6 nasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu.
Mtafuteni maadamu anapatikana, mwite maadamu yuko karibu.
Mtu mbaya na aache
Yeremia 33:3. Hayo ni maandiko ya kuomba. Lakini Wafilipi 4:6 mpaka 7 inasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo. Nzuri eh? Usijisumbue na neno lolote, omba na kushukuru. Haja zako zijulikane na nani? Na Mungu.
na Mungu
Usipeleke kwa jirani. Usipeleke shida zako kwa jirani yako, kwa rafiki yako. Haja zako peleka kwa Mungu, na yeye atakupa amani moyoni ipitayo akili za wanadamu. Nzuri eh?
sana.
Yeremia 33:3.
Yeremia 33:3 inasema, niite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makuu magumu usiyajua.
Amen. Basi jambo la mwisho, acha dhambi, acha dhambi, acha dhambi. Ukitaka kupokea kilichopotea, acha nini? Acha dhambi. Isaya 55:7 mpaka 11.
Isaya 55:7 mpaka
11.
11. Biblia inasema, mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
Hili neno sio rahisi kama unavyolifikiri. Hili neno linaendana na ulichokuja kupokea. Kwa mfano umekuja hapa unataka mtoto, sema ehe. Mungu anachofanya anakupa mtoto. Sasa mtu mbaya aache njia zake mbaya.
Njia zake mbaya.
Anachotaka Mungu aache njia mbaya, usimtoroke. Kwa sababu anasema akili zake si akili zako, wala njia zake si njia zako. Njia zake ziko juu sana. Alikuita ana sababu, usitoroke. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini mtu mbaya aache njia zake mbaya, okoka, kwa kumaanisha acha dhambi. Dhambi inakufanya usipokee, na hata kama ulipokea unanyang'anywa. Sasa huwezi kupokea hapa alafu unaenda tena kutambika kwa wazazi wako. Na Mungu anasema kabisa tangu tumboni usinywe pombe. Na unaweza ukaniuliza hapa, mchungaji, sasa mbona, maana hata mimi kwa kweli nilipokuja hapa nilikuwa napenda kesto baridi ya chenga chenga. Niangalie vizuri, nilikuwa nakunywa kesto ya baridi. Ukimimina kwenye glasi vinatoa chenga hivi. Ndio ilikuwa kinywaji changu. Sasa mtu mbaya aache,
Njia zake.
nikaacha kesto ya baridi. Kwa sababu ukiendelea kunywa kesto na Mungu anataka kufanya agano na wewe, anakupiga. Hawezi kufanya agano na walevi. Mtu mbaya aache njia zake mbaya, kwa sababu anasema njia zangu si njia zenu. Wewe ulikuja kutafuta uliyoyatafuta, nikakuponya majipu, umepona majipu, unaenda tena kufanya ukahaba. Mimi sikukuponya majipu ufanye ukahaba, nimekuponya majipu unitumikie. Umekuja hapa na kifua, nimekupona kifua, unaenda kunywa tena kesto. Na mimi ninataka nifanye agano na wewe. Njia zako sio njia zangu. Mtu muovu aache uovu wake, nitakunyang'anya, asema Bwana. Hawezi kufanya agano na walevi, utafilisika. Na kama ulikuwa na nyumba ndogo kubwa, sema nyumba ndogo kubwa,
Nyumba ndogo kubwa.
maana wanazitaga ndogo lakini zingine kubwa kuliko hata nyumba ndogo, nyumba kubwa. Sasa ukiwa na nyumba ndogo kubwa, mtu muovu aache, inauma, lakini inabidi useme bwana, sasa hivi bana nimempokea Kristo.
Njia zake.
Sawa mami? Kwa hiyo bana, mimi na mke wangu awali tusijuane. Tukijuana ni salamu tu, na Mungu akusaidie uokoke. Lakini nampenda mke wangu. Ukiacha njia mbaya, Mungu anafanya agano na wewe. Kwa sababu hakukuleta hapa akupe hicho ulichofuata. Mpigie Yesu makofi kama unanielewa. Anasema njia zangu sio njia zenu. Acha uovu. Anaanza agano na wewe taratibu, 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 taratibu. Pigie Yesu makofi kama unanielewa.
Kwa hiyo hiyo ni jambo, mtu ukitaka kupokea, acha njia zako mbaya.
Mbaya.